Ni Ijumaa ya mwisho wa mwezi kwa maana ya Mei 31 na ndio Ijumaa ambayo tunakwenda kuitamatisha kabisa ama tunakwenda kutamatisha kabisa mwezi huu kama ambavyo tumeitamatisha ligi kuu ya NBC kwa kushuhudia michezo ya mwisho ambayo iliamua kila mmoja anakaa wapi katika msimamo wa ligi kuu ya hapa nchini kwa maana ya NBC. Tukashuhudia mnyama Simba Sports Club akimaliza katika nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu ya NBC, kwa maana yeye na Coastal Union wana Mangush wagosi wakaya kutokea kule nyumbani Tanga, Tanzania, wanakwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika msimu unaoanza. Nafasi ya pili, nafasi ya kwanza, nafasi ya pili upo Azam Football Club, nafasi ya kwanza upo Young Africans Sports Club. Hawa wanakwenda kuliwakilisha taifa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa maana msimu ambao unakuja. Huku mkiani Geita Gold Football Club na Mtibwa Sugar Football Club wao tayari wamekwisha aga katika michuano hii ya ligi kuu soka ya NBC. Alafu tutakwenda kushuhudia playoff kutoka katika timu mbili, JKT Tanzania pamoja na Tabora United. Hiyo ndio ilikuwa ratiba katika michezo ile ya mwisho ambayo ilipigwa. Hapa nipo na Miraji mara moja, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Yeye ana mengi ya kutueleza. Chama lake linakwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika msimu ambao unakuja. Kuna mengi sana ameyaona katika msimu huu Simba ilivyocheza, lakini na mengi ameyaona katika timu nyingine ambazo zilikuwa zikishiriki msimu huu. Atuambie kwanza kuhusiana na Simba Sports Club na nini cha kuzungumza kwa hichi ambacho amekiachieve msimu huu, lakini pia tutakwenda kuzungumzia na ile fainali ambayo inakwenda kuwakutanisha wababe kutoka Kariakoo na wababe kutoka Mbande kule Chamazi, kwa maana ya Azam Football Club katika ardhi ya Mama Kizimkazi. Mimi naitwa Jadu, anakupa picha Jackie Key Voice. Mara moja.
Oyo.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawa.
Uko sawa sawa?
Ah, wa afya kabisa Jadu.
Kitambo kweli kweli mwanangu.
Ah, wewe si ndugu yangu, mambo mengi.
Kajua nasema unanitenga mimi.
Hamna Jadu, wewe mambo mengi, mambo mengi Jadu. Harakati nyingi Jadu mdogo wangu.
Sio kwamba wewe ndio una mambo mengi.
Hamna, ambao umenitafuta mzee wangu umenipata. Mimi nipo Jadu, mimi nipo. Alafu uzuri mimi simu ikiita napokea.
Mara moja tu. Kama jina lako.
Kama jina langu yani.
Mwanangu wewe una baya wewe.
Ya.
Una baya kama chama lako.
Shukrani sana. Chama langu limetuuzi, chama limezingua.
Nataka tuanzie hapa Miraji. Kitambo kidogo kumuona mnyama anashiriki kombe la shirikisho.
Ya.
Kwa maana ya kushiriki, sio kuangukia.
Ndio.
Maana alishiriki Champions League ya mambo yakawa magumu ndo akaangukia.
Ndio.
Nataka uniambie tathmini yako kwa msimu huu ambao umeutizama. Umeiona Simba ya namna gani, yani general mpaka mwisho wa siku mnyama anakwenda kushiriki Confederation Cup kweli?
Ah, unajua Jadu, naweza kusema hiki tulichokipata ndo kitu ambacho tulikitarajia watu wa mpira, kwa sababu ndo kitu ambacho tumekipanda. Sasa inakuwaje unakataa kwenye kukivuna? Sisi tumepanda mahindi, tunavuna mahindi.
Ndio.
Unaelewa Jadu? Hiki kitu tumekipanda wenyewe. Sijui unanielewa Jadu, kwa sababu toka timu inaenda pre-season Jadu, mimi niliongea. Jamani, timu mbona inaondoka nusu nusu?
Kipindi kile ya
Ehe, na wale wachezaji ambao first 11 wengi walikuwa hapa. Na wale wachezaji ambao walikuwa wameingia, umeona yale maingizo mapya, wengi walichelewa kwenda pre-season Jadu, kujiunga na timu.
kujiunga na timu
Kocha mkuu kipindi kile Robertinho anafika zake Uturuki. Siku ya kwanza, siku ya pili anaondoka zake, tunaambiwa anaondoka sijui kusoma. Anakaa Jadu wastani wiki mbili, wiki tatu. Pre-season imeenda kuchukua takriban mwezi. Jadu amefundishwa nini? Mbona wakina Chama ligi imeisha kimya, watu wanaenda kwenda pre-season wanaishi na mikataba. Ikawa mzozo sana. Baleke na Onana, Chemaloni Fondo wakawa wanazunguruka tu hapa na CRDB hapa kwenye promotion. Jadu, sisi tuliona toka mwanzo maandalizi yanaanza kwenye pre-season.
ilianzia mbali kumbe.
Mourinho anakabidhiwa Chelsea 2004, msimu wa 2004. Mbona kipindiko Chelsea wana miaka 50 hawajachukua ligi ya Uingereza. Si unanielewa? Ehe, Mourinho anaingia pale anatoka zake Porto. Ukiacha sajili alizofanya kipindi anaenda pre-season, alivyoiandaa pre-season yake, anakuja kwenye mic ya Jadu, Mourinho anathibitisha Chelsea msimu ule wao ni mabingwa.
Kwa jinsi alivyoiandaa tu
Ehe, yani ile pre-season tu alisajili, hakuongea chochote. Alivyoenda pre-season, kamaliza pre-season yake, anarudi anachukua mic ya Jadu, Mourinho anasema Chelsea mabingwa.
hajacheza hata mechi moja.
Hata mechi moja hajacheza.
Si unanielewa?
Mwisho wa picha
Kaenda kuchukua kombe. Kaenda kuchukua kombe. Manake pre-season aliona kabisa timu yake inaelekea wapi. Che Malone Fondoh umemsikia juzi anaongea, na kipindi anaongea ile jezi hajakauka jasho Jadu, na nyinyi wenyewe Jadu mlimuoji, anakwambia kabisa maandalizi hayakuwa sahihi. Manake ndo kile kitu ambacho sisi kwa tunachokiongea. Mzee Dalali akaenda kuongea tena, viongozi walikuwa mbali na timu. Yeye alipokuwa mwenyekiti hakulala hoteli tofauti ilofikia timu, walikuwa nalala hoteli hiyo hiyo. Kama tunalala chini, tunalala chini. Mimi nilikuwa namaanisha Jadu, viongozi wapo mbali na timu, watu walikuwa hawaelewi. Mzee Dalali kaenda kuthibitisha. Mimi na Mzee Dalali nani anayejua Simba?
mzee
Mimi na Che Malone Fondoh nani sasa hivi anayejua Simba kwa undani?
Che Malone.
Che Malone. Sasa unataka kuniambia wote hao wanatuongopea? Wote wanaihujumu timu? Jadu, haiwezekani mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa wanachama, si ndio? Wawe mbali na timu. Unaulizwa unasema mjumbe wa bodi anaenda uwanjani. Hivyo mjumbe wa bodi na mwenyekiti nani mwenye uzito? Nani mwenye uzito?
Mwenyekiti.
Wachezaji wakimuona anapanda morali.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti. Ndio maana Katumbi hakai mbali na Mazembe. Alivyokaa mbali na Mazembe uliona Mazembe ilivyoyumba. Injinia mwenyewe anathibitisha akajifunza kwa Katumbi kuwa mbali, yani kuwa karibu na timu, kutokuwa mbali na timu. Injinia akajifunza kwa Katumbi. Sasa inakuwaje wewe mzoefu, umeona, lakini unaenda kufanya vitu kama sio mzoefu? Jadu, sisi kufeli tumetaka wenyewe, ila mimi nakwambia kitu kimoja Jadu, kama viongozi wataendelea kubaki wale wale, Jadu, usitarajie msimu huu unaoanza kama tutafanya vizuri,
Yaani kama viongozi watabaki kuwa wale wale kwenye klabu.
wala usitarajie. Tutaanza mwanzo, tutakwenda karibu na mwisho, yatakuja kuwa kama haya. Yeah.
Kwa hiyo shida ni viongozi.
Shida ni viongozi Jadu. Miaka mitatu Jadu, unahitaji tukuvumilie nini? Miaka mitatu nitajie katika malengo ya Simba matatu, ipo ametimiza ndani ya miaka mitatu. Kwa sababu ndani ya miaka mitatu ndio imekuja tunahitaji kucheza nusu finali. Ipi? Miaka mitatu tunahitaji ligi. Miaka mitatu tunahitaji CRDB Federation, si ndio? Ipi tumetimiza katika miaka mitatu?
Ngao jamii.
Sasa ngao jamii sio malengo ya Simba. Yale ya ziada, vitu vya ziada unajua je Jadu.
Lakini mlileta kwenye mkutano ule.
Mkutano kimepelekwa kibegi nini ngao ya jamii? Kimepelekwa kibegi, imepelekwa group WhatsApp, si bora ngao ya jamii kombe. Jadu.
Lakini ilikuja pale.
We Jadu, wewe acha mzee wangu. Haya mambo sisi tuliyaona, ila tukaonekana sisi tunapiga kelele. Muona viongozi wanatumia watu wao, muona wanawapromoti, muona wanawatetea. Hatua mwisho tunakumbuka shuka pashakucha. Shanaelewa Jadu. Mimi Jadu nachoomba kitu kimoja. Kabla tujaanza kufanya kitu chochote katika upande wa usajili, sijui upande wa kocha wa viungo, sijui upande wa kocha makipa, nasikia Kadena anaondoka. Kwanza tuanze na viongozi.
Usajili kwa viongozi kwanza.
Tuanze kule juu kwanza, tusafishe kule juu. Ushanaelewa eh? Mimi Jadu katika mtu namba moja alikuwa anaamini timu hii ya Saido na Fabrice Ngoma ilikuwa ina uwezo kufanya kitu kikubwa katika makombe ya ndani. Mmoja wapo mimi, kama viongozi wangekuwa karibu na timu, mimi naamini iko kitu.
Sasa hivi Saido hatumtaki. Saido atuachie timu.
Nisikilize Jadu, hiyo Saido hatumtaki, Saido atuachie timu. Hayo atasemekana sana. Msimu unaanza, hatari tuliiona, lakini mimi nilikuwa naamini viongozi wangekuwa karibu na timu, wachezaji wangepata maandalizi ya kutosha. Umeona milolongo sijui ya makocha, huyu ondoka ingia huyu, ingekuwa hakuna. Jadu, mimi nilikuwa naamini timu hii kuna kitu tungefanya katika makombe ya ndani. Hii kwenye makombe ya ndani hii tungefanya kitu.
Hii onana.
Wewe unavyofikiri Jadu, unavyofikiri Jadu. Waangalia wakina Chasambi sasa hivi viwango walivyoonyesha katika michezo mitano ya mwisho.
Ni barua.
Wakina Edwin Balua, si ndio? Hivyo unavyofikiri kama wangekuwa wanaaminiwa toka ile dirisha dogo walivyoingia, umeona, na hakuna kubadilisha sana makocha. Wewe unavyofikiri Jadu, kuna pointi za ajabu ajabu sisi tungepoteza hapa kati hapa. Sio kweli. Unajua viongozi wanapokaa karibu na timu kuna hamasa inakuwepo kwa wachezaji. Viongozi wanavyoongea kauli mzuri kwa wachezaji kuna hamasa inakuwepo kwa wachezaji. Mchezaji kama mtoto mdogo vile. Umeona, unapomfokea kwa ukali sana kila siku, hata kwa kosa la kawaida atakuogopa. Umeona, na anaweza asikupe kile kitu ambacho unachokihitaji wewe kama mzazi.
Sio, unanielewa? Lakini sometime Abdul unaongea naye kama rafiki. Anajua kabisa baba ikiwa yes yes, ikiwa no, anajua baba ukizingua anazingua. Umeona baba ukimfurahisha utafurahi. Mtoto anakuwa rafiki yako. Lakini wewe Abdul akikufurahisha wewe unazingua. Akizingua wewe unazingua zaidi. Hawezi kukupenda. Akisikia tu baba karudi, Abdul ndani.
Anakimbia.
Sijui unanielewa?
Sasa Miraji,
Ndio.
ukiacha kwenye top kabisa ambapo ni viongozi, kuna lingine ambalo watu wanalizungumza, wanasema wachezaji.
Ndio. Ndio.
Kuna mmoja ya kilala akiamka aliyemleta Jobe nani? Huyu Jobe wa nini?
Ndio.
Huyu akilala akiamka, Saido atuache. Huyu akilala akiamka, yule Onana sio mali. Kwako wewe, kwa upande wako, wachezaji pia wamechangia kuwaangusha kwa namna moja ama nyingine.
Ni kweli kuna baadhi ya wachezaji hawakuwa na viwango vizuri, si ndio? Lakini unaweza ukawasikiliza kwa sasa hivi Jadu, wakakupa sababu zao.
Okay.
Sijui unanielewa? Wakakupa sababu zao.
Sababu.
Nini kilichowafanya wasiwe vizuri? Sijui unanielewa bwana Jadu. Kwa hiyo kwa wachezaji sawa, mimi naweza nikakubali, lakini siwezi kwa sasa hivi kuongea sana kwa wachezaji wakati ule msingi wa kusababisha wachezaji kuwa bora, ule msingi haupo bora. Sijui unanielewa, ule msingi wa kusababisha wachezaji wawe bora haupo bora. Kwa hiyo mchezaji yoyote sasa hivi akiongea sababu kwa nini hayupo bora, unaweza ukamuelewa. Ushanielewa? Anaweza akakwambia Saido, mimi kwa sababu nilikuwa sijitumi sana, kila siku nilikuwa natukanwa na viongozi.
Naambia bwana, mimi kila siku nikiamka, 1 2 3.
Mimi natukanwa tu. Naambiwa sijitumi, nifanye nini? Naona maneno ya dharau, unatarajia mimi ningechezaje? Utamkatalia? Utamkatalia? Hauwezi ukamkatalia. Kwa hiyo uongozi ukiwa bora, hata mchezaji kama ajitume atajituma. Angalia Yanga. Mwangalie yule nani, mwangalie Gift Fred. Unaweza kukuta takriban michezo 10 achezi.
Yeah.
Akipewa mchezo unaweza kusema Gift Fred kama yupo kwenye mzunguruko wa kucheza kila siku.
Nungu nungu master.
Mwangalie Nungunungu. Shansoma katupa mechi mbili tu za Mamelodi zile pale. Big match, angalia kiwango alichokionyesha. Sio, unanielewa? Kwa hiyo uongozi ukiwa bora, kila mchezaji akipewa nafasi anaonesha kitu ambacho kilichokuwa bora Jadu. Sio, unanielewa? Hivyo vitu vingine kwenye mpira vipo, lakini unamwona kabisa huyu nini nia yake. Lakini wachezaji wa Simba leo wanakupa, kesho hakupi. Lakini mimi nilikuwa naamini msingi haupo imara. Hata wachezaji baadhi hawezi kuwa imara.
Hawezi kuwa imara.
Kwa hiyo mimi niko Jadu, kwangu mimi sishangai.
Ahmed Ally hivi sasa anajiita semaji la kombe la shirikisho. Mnaenda shirikisho?
Sio tunaenda, tushaenda.
Mshaenda shirikisho?
Tushaenda shirikisho.
Sio mnaenda.
Tushaenda shirikisho. Sijui unaelewa bwana Jadu, sisi na Coast.
Mmeikubali.
Sisi na Coast. Ushaelewa? Coast kwa furaha kwa sababu wamevuna kile walichokipanda.
Na wamekiachieve. Tangu mwanzo wa msimu wanataka kushiriki kimataifa wanasema.
Hey. Mimi ukinitajia, ukiniambia kwenye kikosi bora la Mikilawi katika wachezaji 11 msimu
Le Matampi?
namweka kipa. Umeona? Kwa hiyo maana yake unaona kabisa wana namba mzuri sana.
Clean sheet 15. Kweli walikuwa na kitu.
Kwa hiyo Coast kwa wao wamefanya kitu kilichokuwa bora sana.
Sasa kama Coast wao ni furaha, maana yake nyinyi kwenu sio furaha.
Kwetu sisi sio furaha kwa sababu mimi nilikuwa naamini timu yangu ilikuwa inaweza kufanya makubwa tofauti kwenda shirikisho. Lakini ilikosa maandalizi. Sasa napataje furaha? Lakini kama viongozi wangekuwa karibu na timu, wanafanya maandalizi ya kutosha, hata timu ikienda shirikisho hakuna kumlaumu. Wachezaji wamepambana, viongozi wamepambana, tunakuja pale kwenye football.
Shirikisho ni kombe dogo.
Shirikisho hauwezi ukafananisha na Champions League. Hauwezi ukafananisha na Champions League. Unaposema shirikisho na Champions League, Champions League kubwa, shirikisho dogo. Lakini ukienda kwenye hadhi yote ni makombe ya Afrika.
Yote makombe ya Afrika.
Makombe ya Afrika, lakini ukisema kwenye ukubwa, klabu bingwa kubwa mzee wangu wewe.
Hakuna namna unaweza ukasema klabu bingwa.
Klabu bingwa kubwa wewe Jadu wewe.
Hakuna namna unaweza ukalikwepa hilo.
Klabu bingwa ina raha yake wewe Jadu, asikogopee mtu wewe.
Eti wanasema sasa hivi
Wewe shirikisho, sisi tunakuja kujua timu inacheza finali. Huko hatatuelewi wamepitaje pitaje. Lakini klabu bingwa hata tua za awali unajua nani na nani kacheza.
tunakuja kuona finali. Tao.
Klabu bingwa ina raha yake mzee wangu.
Paka goli la Aziz Ki linakuwa na utata, dunia inajua.
Nakwambiaje, klabu bingwa ina raha yake Jadu, asikogopee mtu.
Wanasema eti muangalie mnakwenda huku na mbu.
Yaani raha ya shirikisho ucheze finali tu ndo dunia itakuona. Lakini ukurobo nusu.
Lakini umewasikia Miraji?
Utumie nguvu kubwa mpaka dunia ikuone.
Wanasema hoteli za kombe za shirikisho huku zina mbu kweli yani. Sababu ni hapa Eritrea. Kutoka Eritrea hapo enda Shelisheli.
Tumeyataka wenyewe. Acha tuyapokee.
Wanasema unaweza unacheza hapa. Hapa treni inapita.
Nakwambiaje, tumeyataka wenyewe, acha tuyapokee.
Utabeba.
Hey, tushabeba na tutaendelea kuyabeba.
Unaongea?
Jadu, la ya shirikisho ni kucheza fainali tu.
Moja. Ambacho alikifanya Yanga msimu huu.
Yaani ukicheza fainali dunia inakujua.
Kinyume na hapo
Kinyume na hapo umefeli tu. Yaani ukicheza nusu, ukicheza robo umefeli tu. Kwa ukubwa wa Simba anatakiwa acheze fainali. Bas mimi sitomdai. Tuchukue tusichukue, fainali tucheze.
fainali mchezo.